Katika sayari hii tunayoishi, imefanikiwa kuwa na methali, misemo na nahau nyingi sana zenye kuonya, kufundisha, kuelimisha pamoja na kuburudisha. Mtunzi wa methali hii isemayo umoja ni nguvu, bali utengano ni udhaifu, binafsi niseme kweli hakukosea, kwani methali hii imeendelea kuhimiza umoja na mshikamano katika jamii. Methali hii wameweza kuiishi wananchi na viongozi wa jimbo la Same Mashariki linaloongozwa na mbunge wao machachari kabisa, Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, mbunge shupavu na jasiri. Ebu tazama viongozi wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi pamoja na maafisa usafirishaji, yaani madereva bodaboda, walivyoshirikiana kwa umoja na mshikamano katika maandalizi ya kumpokea mgeni rasmi Mheshimiwa Musa P. Mwakitinya ambaye ni naibu katibu mkuu wa UVCCM Tanzania Bara aliyealikwa kuhudhuria katika hafla ya uzinduzi wa ligi ya Samia Cup iliyoandaliwa na mbunge wa jimbo la Same Mashariki Mheshimiwa Anne Kilango Malecela. Hakika huu ni umoja uliodhibitika dhahiri ndani ya tarafa ya Mambavunta. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Musa P. Mwakitinya pamoja na msafara wako wote kwa kuitikia wito wa Mheshimiwa Anne Kilango Malecela kuhudhuria katika hafla ya uzinduzi wa ligi ya Samia Cup ndani ya tarafa ya Mambavunta katika kata ya Mpinji. Hongera kwako mheshimiwa, kwani umeendelea kuwakumbusha maafisa usafirishaji hawa kuendelea kufanya kazi pasipo kukata tamaa, kwani hiyo ni kazi kama kazi nyingine, kwani wapo watu wengi wameendelea kusomesha watoto wao na wengine wakiendelea kujenga nyumba zao kwa kutumia kazi hii ya bodaboda.
Afisa usafirishaji oye! Ndugu zangu, naomba niwaambie hii kazi ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Wako watu wamesomesha kupitia bodaboda, wako watu wamejenga kupitia bodaboda, na wako watu wanaoendesha maisha yao kupitia bodaboda. Hili ni kundi katika makundi yetu ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, ambapo tunalazimisha kuyafuatilia na kujua shida na matatizo wanayokutana nayo, kwa sababu kazi ya Chama cha Mapinduzi na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi una jukumu la kuwasemea vijana wote wa Tanzania, na mpige makofi kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Kwa ndugu zangu, kwanza ni washukuru kwa mapokezi yenu. Kazi ziko nyingi ambazo mngeweza kufanya, lakini niwashukuru sana. Wakati nipo kwenye gari nilikuwa nazungumza na mbunge wenu Anne Kilango Malecela, ameniambia niwaambie anawapenda sana na yuko tayari kuendelea kuwafanyia kazi usiku na mchana. Mumpige makofi. Yuko bungeni anaendelea kuwatetea watu wa Same Mashariki. Imani kubwa mlioiweka, endeleeni kuiweka kwake, kwa sababu hatuna mbunge mwingine isipokuwa Anne Kilango Malecela ambaye ndiye mtu anayewasimamia na kuwapigania katika kazi yetu.
Marafiki zangu wapendwa, hivi mnatambua mtoto wa mwenzio yapaswa umthamini kama mtoto wako? Kila mmoja wetu akizingatia hili, natumai itasaidia kuwaepusha watoto wetu na wadogo zetu dhidi ya vitendo vya kikatili. Mheshimiwa Mwakitinya, nikushukuru sana kwa kuendelea kuwakumbusha maafisa usafirishaji, yaani madereva bodaboda, kuhakikisha kuwa wanamlinda mtoto wa kike ili mabinti hawa waweze kusoma na kutimiza ndoto zao.
Ndugu zangu, ninyi ni vijana maridadi, vijana makini, vijana madhubuti na vijana wa Samia Suluhu Hassan. Bodaboda kama chombo cha kusafirisha, tunaomba muendelee kuwalinda mabinti zetu, tunaomba muendelee kuwalinda vijana wetu wa kike. Wakati mwingine yako mafataki yanaweza kuwatumia kuwasafirisha watu, lakini msiruhusu hilo. Hawa mabinti ni wa Samia Suluhu Hassan, tuwaache wasome ili waje kuwa kwenye nafasi kubwa za uongozi.
Na waombe sana, ukija mtu ambaye unamuona hana maadili mema na huwezi kumlinda binti wa Kitanzania, basi usimpakie yule binti kumpeleka sehemu yote. Ninyi fanyeni kazi zilizokuwa bora, kazi zilizokuwa makini. Na kwa kipindi kirefu hatujasikia bodaboda kusafirisha baadhi ya magendo, na nyinyi niwapongeze sana kwa kuwa hamfanyi hicho kitu na mpige makofi. Na kazi ya kuendelea kuyafichua mabaya yanayofanywa katika jamii tuliyokuwa nayo, kwa sababu msipoyafichua ninyi kama vijana, hakuna wa kuyafichua. Sasa wako watu naona kama wana sentensi ambazo hazina umuhimu na bodaboda wetu na maafisa usafirishaji wa Tanzania, kwa kuona kwamba hii ni kama kazi ya laana au ni kama kazi ambayo haijaruhusiwa na Mwenyezi Mungu. Niwaombe sana, endeleeni kupambana usiku na mchana kuhakikisha maisha yenu yanasogea kupitia usafirishaji huu mliokuwa nao. Na kikubwa zaidi niwaombe muwe na maadili mema, maadili bora, lakini kubwa zaidi mtulindie mabinti zetu.
Vijana wa bodaboda tuwalinde watoto wetu wanaosoma.
Kusema ukweli toka moyoni, umoja wa maafisa hawa nimeupenda mno, kwani hata viongozi wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi umeahidi kuwa utaendelea kuwalinda maafisa hawa.
Sisi umoja wa vijana wa CCM tuko pamoja na bodaboda hawa na tutawalinda kwa nguvu zetu zote.